Are the miracles?
Miracles do you have?
What are the miracles you will put so that you can finish that 85% in 6.5 months, please?
Okay, now, okay. Until now, we get more support from the headquarters.
Yes.
After 2 or 3 days, our equipment for Lilambo and the water here all will become like excavator, water bowser, and roller. This is for the equipment, and now we make a material plan to make sure after we can prepare more material like cement, reinforcement, like the DBM. After we not stop the working, we will continue to one by one, one by one to shift raise material and equipment. Second is we will after we will add more team because we get the support for material and equipment. We will add more team like muscle, like cabins. We can catch the time. We start work early and use the lunch time to do the overtime. Even like the concrete, we can start the night work. We will catch the time. I think is like this. So before, I think you suggest we, if possible, we add some subcontractor. For me, I think that now we no need, because if we have more material and equipment, we can arrange. We can add more guy, the labor, we can add more. There is no problem. I think for 6 months, 6.5 months, we finish this project, no problem.
Okay.
Because now we get more support from the headquarters.
In each area, I have a question. When you're talking about the equipment, you have said 3 days.
Yes.
Is it not so?
Yes.
3 days from when? From today.
Yes.
So meaning today is Thursday, tomorrow is Friday. Then on Saturday, everything will be in place.
Yes, yes.
And what makes you to convince us that actually in 3 days' time you'll have those equipments? Are you going to hire or you are going to purchase?
We have.
You are hiring.
Yes.
Where are the contracts that stipulate that in 3 days we'll have those equipment in place? And this is not the first time we are talking about that thing. We talked about that thing. When was our site meeting?
I think it was Thursday last week.
Thursday last week.
Yeah, yes, yeah.
We mentioned about necessary equipment in a given time and assurance that those equipments will be in place or on site all through our working time. We don't want those situation of hiring 1 day, 2 days, then it goes, then you have to bring it back again. We don't want those things. Do you have those proof?
Yes, yes. After to Okay.
We want to see those proof. This is the highest committee in the council, and this is the mayor who chairs.
Okay.
So you're talking about the full council being represented by the finance committee. So it's not a joke.
Okay. After I will submit the contract to employee.
It's not a joke. When? Because we asked you to prepare those documents a week ago. To date, we don't have them in place. Wamekupa?
Hajatoka.
Sasa.
Tomorrow, tomorrow, tomorrow.
Tomorrow. So you are not, yani hatuwezi kuwaamini watu wa aina hii. Hilo ni la kwanza.
No, I mean the contract for
Tomorrow.
Tutazipitia. Natupa assurance.
Hope you are
And if they don't give us assurance, sisi watendaji wako tutaelekeza nini kifanyike if we are not really convinced. Lakini secondly, you have said that you are going to accelerate the work in 6 months. That would be a miracle. You have not managed in 1 year. But these things is not just about to be spoken. It has to be proven. Do you have a proof of the program that in 6 months, in 1 month, I'll have this in place, in 2 months, taking into account that there are some things we needs to cure.
I think before we submit the program to this 6.5 months.
Hiyo program wameisubmit kwako?
I've letter.
Mbona anakuwa muongo?
After the approval of the extension of time, the letter from the employer I've written to you to submit the comprehensive programs, indicate How are you going to work within 6.5? Up to this time, I didn't receive in my office.
Okay.
We are still waiting for it. Actually, they didn't.
Okay.
Yeah. To break down the activities within 6.5 months.
Again, that makes you be in a position accelerating the work. Acceleration of work goes hand in hand with the provision of human resource and material resource. We are not sure. I'm told, I've not proven the so, but I have to trust what the RE say. You don't have cement.
Yes.
You don't have proof that you have procured the cement and you have paid to a certain company that maybe in 5 days' time and 3 days' time they'll supply you with cement and other necessary materials.
Yes.
Do you have proof to that effect?
Sasa huyu jamaa kila kitu anaitikia.
We already pay 320 ton. They already pay.
To which company?
Dangote.
Hajaleta, nimeambiwa nipe
Dangote.
Yes.
proof, hajaleta.
Dangote, they've closed down they've shut down the plant.
I know.
And
Even now, we found some
They start today.
they've started today.
supply for in town.
Yeah.
Sawa, hata kama wameanza leo. Do we have a document showing that the paid consignment will be supplied at a given date?
After I confirm with my colleague for that.
Mimi niliwaambia hawa watu, ukiipoteza kuja kuirejesha ni kazi ngumu. Hawa mimi niwaambie wajumbe wa kamati, hatuwaamini. Hatuwaamini kila wanachokisema. Sasa hivi tunataka ushahidi. Unaponiambia umeweka oda Dangote ya simenti, nionyeshe umemlipa Dangote, hilo la kwanza, lakini unionyeshe ni lini Dangote atasupply hapa, so that I can be assured kwamba hii kazi kweli itaendelea with a given moment.
You know, we found some.
Mimi niliwaambia swala la kunimwagia zege nusu nusu, mimi biashara hiyo siitaki. Nataka zege limwagwe kwa ukamilifu wake. Dalili za kumwagiwa nusu nusu hapa zipo, na dalili za kumwagiwa kwa ukamilifu ni kuwa na material zote, simenti inapohitajika iwepo na vitu kama hivyo. Sawa. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi, Mheshimiwa Mstahiki Meya, bado kwa kweli sishawishiki kama kweli wenzetu wanatuelewa, kama kweli wenzetu wanaonesha hiyo commitment ya kwamba kweli ndani ya miezi 6 hii kuna miracle ama miujiza itatokea. Miujiza haiji hivi hivi. Miujiza inakuja kwa maandalizi, miujiza inakuja kwa vitendo. Do you understand? All that you said, all the miracles that you are dreaming depends on the actual and practical work, proven, physical. We have to see the side serious. You're talking about doing the work even during the night. Tuna wasiwasi hata tukikuruhusu ukafanya usiku utatutengenezea madudu, kwa sababu seriousness haipo. My dear friends, get it from me. I've been lenient enough. As the accounting officer, I'm soon going to make very tough decisions. Neither I'm advised by the RE, I'll do it by myself because I can stand by myself. I can make decision. I'm going to pull back all the performance bond and the advance payment from the bank.
We bored of what you run and also we lie. Always yes, yes, yes for what?
Hapo hakika wa cement Ijumaa.
Huh?
Ijumaa hapa
Yes for what?
Hapo kama umemaanisha leo.
We want yes for development, not
wa kwanza kutoka baba Ijumaa.
Ijumaa ijayo.
yes for what?
Ijayo.
Hii
Ijumaa hii.
Tomorrow I will be back. Tomorrow I will be back
hivi kesho ndio Ijumaa.
Kesho ndio Ijumaa.
to see what going on.
Lakini hawezi kupata kesho
Be serious. Be serious.
Pale wataanza kutoa pale pale.
Nini kiendelee? Mshauri.
Hawezi wakaanza kuleta.
Mshauri, sisi tunaamini usifiche kitu.
Ndio.
Usifiche kitu. Tunahitaji tuwe wazi na kila jambo tulipofikia. Tusizungumze kitu ambacho baadaye kikatuletea shida, aidha kwa mkurugenzi au kwetu kama kansela au kwenye commitment.
Kipo sawa. Ndio.
Mwenzetu.
Wewe ni mwenzetu.
Kabisa, tuko pamoja.
Mimi sasa hivi nawaza kitu kimoja, kwamba kwa muda wote ile mshauri unahusika, kwa sababu unachelewa kutuambia, si ndivyo? Tuambie kila kitu brother, tuambie kila kitu. Ndio maana nyinyi mpo. Sasa na sisi tutaona tutawabadilisha muwe wa China, si ndivyo bwana? Kama kuna jambo mtuandikie ili sisi tujue tuwasaidie namna gani, sivyo mkurugenzi? Tuandikie, sio tuje hapa kwa ajili ya maneno. Sisi tunataka vitendo, tunataka mabadiliko. We want development in our countries and in our management. Hatutaki kutembea tembea kizembe, sisi tunataka tufanye kitu. Hapo tayari tuna pesa nyingi ambazo zingetusaidia kwenye manispaa yetu kuziba mabonde ambayo tunataka tuende kwa speed. Tunataka jiji hapa. Sasa jiji katika hii hali tutafika kweli? Kwa hiyo mshauri, shauri vizuri. Wamesema muda gani? Kwa sababu mimi tayari jana ndo nilikuwa nawafukuza hao. Yaani hakuna namna.
Hawa waondoke, tuone namna ya kufanya. Kwa hiyo ndoa anamkabidhi mkurugenzi na huyu bwana.
Ndio,
Nyewe wajumbe. Hii ndoa ya mkurugenzi na huyu bwana kwa muda mfupi, si ndio? Sisi tutakuwa tunafika kuchungulia hapo. Msalaba huu sisi tutakuwa tunachungulia kwa kuwasaidia mawazo tu, lakini ni ndoa yao hawa jamaa. Je, hawa jamaa wanaweza kuendelea kuoa au?
Tuachane naye.
Si ndivyo? Lakini siku 7 tulizosema kule zilikuwa kwa ajili ya nini?
Ndio. Kwa ajili ya kuleta program inayo address kwamba wataweza kumaliza kazi ndani ya miezi 6.5. Then wakileta sisi check
Yaani program ambayo inaendana na uhalisia.
na uhalisia ndani ya siku 7
Siku 7. Na hapa ameongeza, kesho analeta mkataba unaoonesha material yote na nini, si ndio?
unaoonyesha mitambo na yes, na analeta vifaa baada ya siku 3.
Baada ya siku 3 mkurugenzi, tutaendelea kushauriana kuona siku 3 ipo hivyo, siku 7 ipo hivyo, lakini mkurugenzi, tuende miezi 6 tunayosema, ndani ya miezi 2 tuangalie speed. Otherwise hapo tunatakiwa kuquash. We will go to quash you. No, no observation, no excuse. Tufike mahali tumtoe, tufanye kitu kingine. Tunapigwa mawe huko nje, tunaonekana sisi hatusimamii kwa sababu ya uzembe wa hawa jamaa. Afu hela tunayo.